Hello guys, once again Mark Mr. International, kama kawaida tunasema Mr. Subscribe to subscribe. It's another day, it's another beautiful day. Na we thank God for the gift of life and everything that He has done unto us. So we thank Him by the way for the health and everything, despite the challenges that we are going through. We know He is with us. These are challenges that are here to tempt our faith. But if the devil thinks he's here to tempt our faith, then these temptations are also a way of improving our faith and triggering our faith. So natumai pia penye mko mko salama, mko freshi na mzidi kubarikiwa for the support and everything that you are doing unto my life. Mungu azidi kuwa nanyi na pia nyinyi azidi kuwapigania kwa chochote chenye mnapitia. Yeah, so we thank you. I thank you. I thank God. I thank you for like everything. So today it's another brand new day na I did as my mom requested akisema ya kwamba she needs to talk to Felister face to face. Na I have done my level best until I brought that woman here by the name Felister. Ndio wakuwe because my mom requested nataka kuwa na woman to woman talk. So that is the reason as to why nili have to do as per her orders. Because maybe yeye ndo anaweza jua way forward because mimi na Felister at all we are not in good terms. We can't communicate like adults. Na lazima kungekuwa na mtu mwenye angekuja na ingilie kati na ajaribu kusolve this issue because right now everything ilienda, so that is the only hope yenye we are depending on. Yesterday tulienda home kapambana na hali, na leo pia tumeamka ready to fight and go through the challenge that we are expecting or we don't expect, but we have expected it imejitokeza. So my mom is ako hapa, Felister pia ako hapa. We want to see maybe it will work out, although the temper imekuwa juu, the pressure imekuwa juu, ndio tufike to an agreement that tukuje to relax so that we can try and sort this issue in a very positive manner. So we are here sisi sote, the three of us including my very good cameraman over here that amenijaribu kunisaidia kujaribu kusort na kuwatuliza ndio tukuje tuanze our nini to finally try and find a way forward and a solution to this matter of which we will be sorting it out. We know with God everything is possible. So my mama ako hapa, na we want to see. I know she's a very mature woman, ako na a lot of experience in life, everything we've been through with our dad, unaona, our dad leaving us na kuenda. I took all the responsibility as a dad, as a son and as a brother also. So I had to play so many roles in order to put my family together on until right now where we are, whereby I'm the nini, like the breadwinner and everything. Na you know the pain of a mother when the breadwinner anaanza kudidimia. You know all the firstborns venye kunaendanga, hao wanakuanga tegemeo wenye, and then tena wakuje waanze kukudidimia kimaisha, Huwa ina threaten like the lives of the people who depend on him or her. So by the way, to all the firstborns, manze, we need to pray for all the firstborns because they take a lot of responsibilities. They become also parents to their siblings. Unaona? So my mom ako hapa. We have tried, I've tried my best to calm her down because walikuwa wameletana juu na Felister, lakini we've calmed them down. You know the pain of a mother when everything is not going as per what she expected. But all in all, we know amerudi chini. So we want to try our level best tuone the way forward. We know we will find a solution. Felister pia yako hapa. Yeah, so I invite them to the nini, to the camera. Mom, unaweza songa. Yeah. She's my mom. You know very well, mnamjua. She's also anakuanga very emotional, lakini in fact she's a very strong woman despite her being emotional. Penye ametutoa, penye ametufikisha as a single mom. I just declare a single mom because the person she married thinking atampeleka somewhere mbali. It turned out to be something else, but ameng'ang'ana sana. Very powerful, prayerful and a very strong woman that you are seeing right here. Na she's in deep pain because yesterday nilimexplainia from the beginning mpaka venye vitu ilikuja mpaka penye tuko right now. But all in all, we know with God everything is possible. Felister pia ako hapa. Eh? Yeah, Felister pia ako hapa. Yeah, we will try and sort this issue. Yeah, we will try and sort this issue as much as walikuwa wameletana juu, lakini we will try our level best. We will try our level best. Mamako hajakuja?
Ameshikana.
Eh?
Ameshikana.
Ameshika.
Kabisa.
Okay, no problem. So my mom jana ali request you have to be here, anataka kuzungumza na wewe personally, yeah, because you know the last time tulienda na it's been long kabla tena muonane, na kuna we just want you to be, you behave maturely kama mtu mkubwa despite your age.
Sasa hiyo ni madharau umeanza ama ni nini mama?
Si ati madharau, nasema tu behave tu maturely.
Sasa you are the one to tell me how to behave in front of your mom.
No, no, mi nakwambia tu ukweli because the whatever has happened, unaona, eh?
It's okay. Has happened.
So just show some respect, just show some respect.
Ah, ni sawa basi, hata acha nimsalimie mama. Shikamoo.
Marahaba, habari ya kushinda?
Salama.
Mshindaji?
Niko vizuri.
Nimetamani kukuona kutoka jana, nilitoka nyumbani, nimekuja nikatama tuongee na wewe mbili tatu, kwa sababu venye mmeishi karibu miaka 6 na tujawahi onana, hata simu ipigwi, sijui ni nini inaendelea. Mpaka nimeona kuna mjukuu ule sikuachilia na nimeona amezaliwa, hata hujai mleta nyumbani. Sasa nilikuwa nataka tuzungumze na yeye, sijui kama uko ready na mimi tuzungumze.
Uko ready mama, ongea.
Hmm?
Nakusikia.
Okay, kuna kitu inanisumbua roho kwa sababu sijui kama ushaambiwa zile vitu napitia nyumbani, bwanako kaa ashakuelezea nilikuwa mgonjwa na sijui kama ulijua.
Eh, nilijua.
Ulijua nilikuwa mgonjwa? Na kama mtoto wangu ni ulijua nilikuwa mgonjwa, kwa nini hukukuja kwa nyumba kuniangalia? Kwa sababu hizo ni miaka mingi, hata hakuna kitu naona. Nafikiria hata nilikuwa nafikiria bwanako ashakufa. Mi kufika hapa Nairobi jana nilishangaa. Venye namuona sio venye alikuwa.
Amenenepa sahi?
Ah, Umuone hata siku hizi venye amevaa, mi hata nimeshangaa. Eh? Nimeshangaa.
Mark ako sawa.
Ako sawa kiaje mtoto wangu?
Ako sawa kulingana na venye tulitoka na yeye tukiwa kwako. Mark alikuwa mkonde sana.
Eh, hapana.
Saa hii at least amenona hata anang'ara.
Hapana. Maka hapo anavaa kala. Naangalia naona sijui hizi zinaitagwa rafta.
Hizi kuvaa ni kupenda kwake. Mark ako na viatu kwa nyumba.
Anga.
Sijui hizi ndiye anavalia au wasichana wengine ndio wamuoni, sijui ni luku ya saa hii, mimi sielewi kijana wako.
I told you to mind your language.
It's okay.
Aha.
Mind your language.
Sasa hata kuvaa kinyasa na mimi sijai muona na kinyasa hata kwa boma. Leo ndio nimemuona huku kuna anavaa paka kinyasa na huku Nairobi nasikiaga watu wavaagi kinyasa. Ama hiyo ndio unasema inaitwa ruku ama inarukwa ni?
Hebu ukimuuliza tu atakujibu ye mwenyewe. Kwa sababu
Okay, hiyo yote wacha tuache mtoto wangu, tusianze kuongea mengi. Nilisikia kuna venye mliwachana hata Mark siku hizi ati amekomboa nyumba sijui nini, hata kule nilipeleka kulala nilishangaa. Nilishangaa sana. Mi nilifikiria amenipeleka mahali pengine panafaa, lakini alinipeleka kunaitwa
kichinjioni
Mm-mm.
hapana.
We don't disclose the location.
Hizo hakuna haja nikuelezee, nina huku ndani sijui kunaitwaje mimi. Huko ndiye alinipeleka na siku sijui niseme nini juu sijaamini ni maisha ya mtoto wangu.
haukuridhika nayo.
Eh.
So ukisema hivyo pia mimi ninashangaa juu Mark alikuja akachange tu.
Akachange aje?
Yani kuna tu venye kulikuwa sometimes back then Mark alikuja akaingia katika
Aje.
And don't lie, please.
I can't lie to your mom. Why should I lie to your mom?
Don't lie.
Kwa hivyo nikidanganya ndo itanisaidia na nini?
No.
I'm just talking the truth, Mark.
Unaongea tu ukweli.
Mimi nataka tuelewane kwa sababu hakuna hapa tujakuja hapa kubishana. Nataka kujua ukweli kwa sababu maisha ile mnaishi mimi sijaiona Mark akiwa hivi.
Yeah.
Ninashangaa maisha ile anaishi.
Mark alisema akivaa longi atakuwa guka. Ehe.
Unaona uongo.
Sasa hakuna haja ya kukua guka na yeye ni kijana mdogo, ndo maanake akapenda kuvaa hivi vishoti.
Hii ndio maisha ya Nairobi.
Mami wewe toka tujuane na umewahi niona nikivaa short? Sijaivaa.
Na hata mimi nashangaa, si hata sasa umevaa longi.
Longi navaa ni kawaida yangu, navaa longi hata tukipatana na Mark mimi nilikuwa navaa longi.
Na mimi sijaiona ukikua kwa boma yangu ukivaa longi.
Labda hujai niona juu ya sijai kuwa na wewe for long time. Labda nilikuja tu matembezi nikavaa hiyo dress ambapo alininunulia hata sikuipenda one. So me I used to vaa long na bado ninavaa. Hii ndio vazi langu. Sasa huyu Mark wako ndio ungemuuliza tu hii vazi ametoka nao wapi?
Mimi nashangaa ile maisha anaishi. Juu si mtoto wangu ule namjua.
Kwa raha zake si aliingia kwa Illuminati.
Huyu ni first born wangu.
Alikwambia aliingia Illuminati
Illuminati ni nini?
au mashetani ya kutaka pesa. Hata huyo mjukuu wako mwenye unasema Mark, wacha tu niongee ukweli, umeficha hizi zote uambiangi mamako.
Sasa nani unaongeanga nini?
Sasa unataka ndio mimi nichukuliwe mtu mbaya?
Unaongeanga nini? What are you talking of?
Uliingia Illuminati. That's hapo ndio ilikuwa chanzo ya mimi na Mark kukosana heshima.
Illuminati ni nini?
Ni hiyo kupeleka mtu kutoa mtu kafara.
Wachanga mdomo mrefu kitu tu.
Mark alikuwa anataka kutoa mjukuu wako kafara.
Unatoa unaongea nini sasa?
Hivyo venye nimekuelezea basi.
Sasa unaweza amini vitu za huyu mtu?
Unaongea nini sasa? Juu mimi nasikiaga kuna makanisa ya mashetani.
Sasa hiyo aliingia. Hata yeye ndio chairman ya hiyo kanisa.
Unaongeanga nini?
Unataka kuniambia Mark Nyathina ni donjo kanisa no?
Achana na huyu bana.
Eh?
Hata wewe unamwamini.
Ebu jibu mama.
Wachanga kuongea vitu nini?
Jibu mama.
Stop, stop talking.
Jibu mama hakuna.
Chenye tumekuja kuongelea hapa, you know very well kitu imetuleta hapa.
Ni nini? Oh, kwa nini hutaki tuangalie? Ameuliza kwa nini unavaa hivi? Haikuwahi kukuona hivi.
Okay, tujakuja hapa okay,
So I'm explaining from
Yeah.
sijakujaga hapa kubishana.
Yeah.
Twende kwa point mtoto wangu.
Yeah.
Kanisa hiyo ya mashetani si donjo?
Nah.
Eh?
No.
Eh?
No.
Makocha kudanganya mbele ya watu surely.
Okay. Kanisa hiyo hujaingia.
Yes.
Kutoka uonane na Nyakajulu saizi uko na mwanamke. Maisha mane miseneno maberni.
Hii ya huyu hapana.
Okay.
Juu mimi namkatazanga tabia mbaya madhe. Mimi na yeye namkatazanga tabia mbaya zenye anafanya.
Maisha yake
That's why anaona mimi hakuna kitu yenye amefaidika kutoka kwangu.
nakuulizaje? Mimi Mark mtoto wangu uliniambia huyu mwanamke amekufiritisha. Niliangalia ile picha.
Whatever this woman is talking about, mara mama mashetani na manini, asijaribu kuongea vitu zenye hazijatuleta hapa.
Unajaribu kuruka kitu imetuleta hapa.
Kwa nini Mark niruke? Mimi sijaulizwa swali kuhusu kitu imenileta hapa.
Just talk of things.
What I'm answering ni kitu madhe ameniuliza. So should I ask kenye sijaulizwa? Ama mimi ni pepo ama hizo mashetani zako zenye unatajanga ukiona mimi nimesimama hapa hivi.
Tena mashetani, umeanza tena maneno ya mashetani. Maneno ya mashetani. Okay.
Amezoea mashetani madhe.
Nakuuliza maisha ya Nyakajulu. Na saizi uko hapa. Maisha ile ulikuwa unaishi na Nyakajulu. Mimi na ile maisha mimi sijaiona msichana akivaa longi, leo ndio nimeona. Tena Mark, wacha nikwambie mtoto wangu. Isela chon. Ilal. Maisha yako yote imekuwa hivyo. Angalia venye unaishi, angalia venye unakaa. Unanipeleka kuishi kulala kwa nyumba ya mabati. Ile sijawahi zoea. Hata afadhali nyumba yangu ya matope. Nikipaka mavi ya ng'ombe mtu anafikiria nyumba imepigwa plaster. Eh? Nataka kuuliza swali. Barua ya shamba uko nayo?
Yeah.
Nani ako nayo?
Yeah.
Barua ya shamba uko nayo?
Kwa hivyo Mark, ulikuwa umeleta madhe hapa niulize hizo maswali, si ndio? Juu sasa umeshindwa, otherwise hauna otherwise.
What? Umeulizwa swali.
Umeleta madhe niulize swali. So what for?
Barua ya shamba iko wapi? Barua ya shamba iko wapi?
Barua ya shamba niko nayo kwa sababu shamba ilinunuliwa na pesa yangu madhe.
Uko na barua ya shamba? Barua ya shamba unajua kule hiyo pesa za shamba zilitoka?
Ilikuwa ni pesa yangu. Mimi ndo nilikuwa nafanya kazi nikiwa na Mark.
Pesa gani? Mark
Stop lying. Kwani mamangu anijui?
Mark, you are not doing anything.
Mamangu anijui.
Oi, labda ulimfekia.
nini?
Eh, hiyo ndio tabia ya vijana wa
Mamangu hajui. Before nimpate kwani
Hapana,
nini?
nilikuwa aje?
huyu alikuwa na pesa kabla. Hata afadhali Nyakajulu angekuwa.
Labda alikula na huyo Nyakajulu wake. Juu mimi hata sijui.
Nyakajulu angekuwa anaongea venye unaongea ningekubali. Lakini yeye alianza pesa.
Kwani Nyakajulu ndio nini?
Eh?
Yule mwenye alimpararisha mpaka akakuwa kama kichwara.
Kupa nini?
Wewe ulinipata kama nimeparara.
Mark nilipata kama you have nothing.
Ulimuona?
Kwani mamangu anaweza danganya? Why do you lie?
Mark alikuwa na gari na alikuwa na plot 10.
Labda alipatia Nyakajulu akaenda nazo. Endo mimi kitu najua madhe, kitu najua hiyo plot yenye Mark amekuita hapa tuongelee.
Akaenda ploti ziliuzwa. Uliniambia aje jana?
Hiyo plot ilinunuliwa na do yangu.
Hakuna kitu kama hiyo.
I was sacrificing myself, naenda kazi.
Mimi nauliza
Iko na nini barua za plot ngapi?
ploti zo,
Hiyo yenye uko nayo.
So it's one. And you zake.
Fanya hivi. Acha nikwambie, stop lying,
Hii moja yenye anaongelea ni yangu, alinunua
sikiliza.
stop lying, stop
na do yangu.
Sikiliza.
lying, stop lying. Umeulizwa tu swali moja.
Hey.
Where is the title deed?
Niko nazo. Why do you ask for title deed?
Ziko wapi? Na za gari? Na za gari?
Garage?
Na garage ziko wapi?
Yeah.
Vitu zingine niliuza.
Unaona.
Uliuza vitu. Uliuza vitu za Uliuza vitu za mtoto wangu.
Ah, ngoja.
Madhitsi niliuza kwa sababu gani? Mark huyu ananidharau sana.
Uliuza vitu anakudharau.
Niliuza nitimize nazo kazi zangu. Mimi sitaki.
Uliuza vitu za mtoto wangu. Tafadhali. Tafadhali Mark. Tafadhali Mark. Nataka uniambie ni maisha gani unataka tuishi?
Mark, yani umeniletea mamako anipige kwa kamera, si
Sitaki huyu mwanamke.
Hata afadhali, afadhali.
ndio? Umeniletea mamaka, ni mamangu hajawahi kukutandika kofi, lakini unamwambia mamaka nishike nini kifua.
Sikiliza. Sikiliza.
Nimemwambia.
Mark,
Hiyo ndio kitu umeniletea hapa Mark.
nataka uniambie ukweli.
Sitoi anything. Nishasema madhe, mimi hakuna kitu natoa juu ni kama vita umekujia hapa. Mimi I am not ready to fight with you.
Ebu, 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 nakuulizaje? Nakuuliza vizuri. Barua ya shamba, barua ya gari, barua ya garage. Hizo zote hizo mashamba na nini sitaki kujua.
Yeah.
Kitu ile nataka kujua. Title deed ile naweza pata shamba ile, hata huyu msichana anaweza nunua tena gari ingine. Tunaweza patiwa ama tuwezi patiwa?
Yeah, as simple as that.
Utapawa na nani? Kama si mimi kutoa hiyo barua, hakuna kitu nitakupea Mark. Mimi nishakwambia ni kama umenitia mamako anipige vita. I am not ready to fight with anyone. Umesikia?
Nakuulizaje tafadhali msichana? Nakuuliza vizuri. Wewe ni kama mtoto wangu.
Madhe, hata wewe pia umezaa. Madhe, hata wewe pia umezaa msichana.
Wewe ni mtoto wangu.
Huwezi kubali mtu haribie msichana wako wakati.
Wewe ni mtoto wangu.
I can't give Mark all
Nakuuliza
Nimeharibu wakati wako.
those things. Umeharibu wakati wangu Mark.
na nini?
Hakuna mahari ulipeleka kwetu.
Sikiliza.
Sikia, mahari.
Hakuna ile hakuna anything umepeleka kwetu kuonyesha kwamba hizo miaka zote nimekaa na wewe ulikuwa unanitumia.
Mark, uliniambia
Release the documents.
Ndio nini ifanyike Mark?
Release, we know what we want to do.
Mimi hakuna kitu napeana. Kama uliita mamako atoke huko ushago, sijui kama ushampeleka hosi akatengenezewa akili yake ama
tena
Nasikia vile anaongea.
akili yake bado inaruka.
unanitusi, unanitusi.
Juu ameruka kwangu ghafla, hata karibu ninyonge.
Unanitusi. Unanitusi.
Juu Mark alikuacha huko kama akili yako imeharibika. Ni kama mimi siwezi kukutukana.
Unanitusi saizi. Hivyo ni nini unaniambia?
I'm just telling the truth.
Ushawa hiyo, ushainiona nikitoa nguo?
Hujaitoa madhe.
Ushainiona nikitembea uchi?
Lakini nilikuacha huko kama akili yako haiko sawa. Na ni kama
Ushawaiona nikitoa nguo?
Ushaona mamangu akili yake iko sawa.
hakuna kitu natoa.
Okay, nilikuzalia kijana mrembo hivi, unaniambia ni mwenda azimu.
Kijana mrembo, sikia.
Mamake ni mwendawazimu.
Mark, hakuna kitu.
Ukisema mimi
Unajua nini madhe? Huyu Mark hana anything.
ana anything?
Mark hakuna anything ako nayo.
Ah, ah, tafadhali.
Na wacha nikwambie madhe, kama ni kumnyang'anya nitamnyang'anya everything including hiyo kitu. Ndio niende nayo.
What?
Eh.
Kwani ushakuwa
Mchawi.
Wacha kama nini nini?
nakuuliza, ushawaiongea, ushawahi kuwa na wale wanawake wanafanyaga wanaume wengine wanakuwa wamama?
Na usiongee, naweza kupiga kofi.
Nitamfanyia hii kijana yako.
Hivyo ndio nataka kumfanyia.
Nitamfanyia.
Tem. Tem.
Nitamfanyia madhe, nitamfanyia.
Tem.
Nitamfanyia kwa sababu ameniudhi.
Tem.
Au kama nakuleta utoke ushago hapo kuja unirukie.
Ah ah, jaribu. Kama ni mama, jaribu.
Mark, usiponikoma utalala ndani, sikudanganyi.
Jaribu. Nataka hii, nataka saizi, nataka.
Na wacha mamako tena nirukie.
Na nakwambia hivi.
Hiyo itakuwa ni kesi ingine, nitawatia ndani na mtalala kwa police station.
Kesi gani? Nini?
I'll not joke with you.
Hiyo siogopi. Mimi siogopi hiyo.
Wewe kama uogopi, lakini mako wako anaogopa.
Ah ah, mimi siogopi hivyo.
Anajua kitu nishamfanyia.
Mimi nakwambia saizi.
Jaribu tena madhe kunivuruta. Unionyeshe kwamba wewe uko na nguvu, umetoka na ushago umekula kuon bell.
Acha mgagego.
Nitakuonyesha kitu kijana wako aliona kwa police station na hata hutainiguza tena.
Na wacha nikwambie.
Utajua mimi ni msichana wa wenyewe pia.
Wacha nikwambie. Unaona venye umezaa kijana? Eh? Venye unafanyia mtoto wangu hata wako atafanyiwa.
Hakuna kitu nitamfanyia.
Nasikiliza. Na sikudanga.
Umleavyo ndivyo akuavyo. Kama ulilea Mark vibaya, ataikuwa hivyo.
Sikiliza. Sikiliza. Sikiliza na sikuogopi msichana. Venye uko.
Mimi heri sikuogopi, lakini nakuheshimu.
Maku wangu alikuwa kijana.
Juu wewe ni
Kijana wangu alikuwa na garage, tu plot, alikuwa nato tu plot tudogo tudogo, lakini zote nasikia umenyakua. Na sikiliza, sikiliza mtoto nikwambie.
nimenyakua. Mimi hizo zako za ndogo ndogo sizijui.
Wewe ni msichana, msichana wacha nikwambie. Nataka ulisema Mark hajakutolea mali. Na mimi niko ready unipatie title deed.
Hakuna kitu napeana madhe.
Twende kwa bank,
Kama hata beba nini ng'ombe 20 tena za ndume.
haina shida.
Zile za nini?
Za maziwa
Inaitwa aje? Si hata sijui kama ni za maziwa ama za manini, za nyama, sitaki kujua.
sitaki, tujakataa.
Kama hata beba lete kwetu, sitaimpea title deed.
Na nakwambia itatoka na nini?
Na everything Mark, utakuwa maisha yako yote utakaa hapa chini, sikudanganyi.
Na nakwambia sikudanganyi.
Ama or else uanze kufanya kazi. Ama ufuate nyakajulu wako akupatie hizo plot 10.
Hapana, sikiliza. Na nakwambia hivi msichana, kama unataka tukutolee mali, unataka kabisa utolewe mali, fanya hivi. Tupatie title deed, tutaenda naye paka kwa bank.
Title deed.
Yeah.
Sitoi madhe.
Utoi title deed.
Sitoi madhe, madhe wachana na mimi. Madhe wachana na mimi, nitakuitia polisi saa hii.
Utoi title deed. Utoi?
Nitakuitia polisi saa hii.
Uitie nani polisi?
Ende uite.
Nitakuitia polisi saa hii madhe.
Ende uite. Mimi siogopagi polisi.
Mark, nikome na mamako, umesikia?
Ende ulete title deed. Utatupatia title deed ati?
Mimi nimekwambia hakuna kitu mko nayo nyinyi, hakuna madhe, wachana na mimi.
Upande utatupatia title deed.
Hakuna kitu mko na, hakuna kitu mko na. Kijana wako ana lolote mpaka ndani ya nini yake. Ana.
Ai!
Hata.